Sikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa. Aya mbili tu nataka uzikoti hizo, uzichukue kwa leo, zifanyie kazi. Aya mbili tu hizo. Ya kwanza inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Uzuri utabakia kuwa ni uzuri na ubaya utabakia kuwa ni ubaya. Uzuri haufanani na ubaya wala ubaya haufanani na uzuri. La tastawi, hayako sawa haya. Ndiyo. Idfa billati hiya ahsan. Anataka kukuambia Allah, unapofanyiwa ubaya upush, usukume, ukabili huo ubaya kwa uzuri. Yaani usilipe ubaya kwa ubaya. Ndivyo unapofanyiwa ubaya, ukilipa ubaya si kosa. Hata Qur'ani imetuambia faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, atakaye kufanyieni uadui nanyi mfanyieni kwa kiwango kile kile cha kile alichokifanya, yani msizidishe. Unapolipa uadui kwa uadui mfano wake, lakini sivyo tunavyotakiwa. Lakini pia katika aya nyingine, wa antafu, katuambia Mwenyezi Mungu tukisamehe ni bora. Lakini katika aya nyingine tulipe ubaya kwa wema. Lakini katika aya hii niliyoisoma, sio tu kulipa ubaya kwa wema, ni kulipa ubaya kwa wema zaidi. Ahsan, waliosoma lugha ya Kiarabu, sio hasan, kwa mubalagha, wema mkubwa. Angalia tunavyofundishwa ustaarabu kwamba ubaya usilipe kwa ubaya mfano wake. Idfa billati hiya hasan, sio hasan, ahsan, excellent, juu kabisa, lipa ubaya. Sasa sisi leo kama mtu anakufanyia ubaya alafu wewe unamlipa zuri, nchi yetu ingekuwa nchi bora katika nchi zenye kusifika. Zile ahqad, machuki, mafundo, visasi visingekuwepo. Sasa mtu umepita tusi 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 tusi, halafu mimi nimeenda nimefungua kioo, sijamtusi mimi, nimemwambia asante, nimeyapokea. Kilichofuata ni nini? Ni yeye kurudi, kwa sababu mimi nililipa baya kwa wema, sikulipa baya kwa baya. Mara nyingi fujo, vita na ile kumkava na kumblock mwenzako barabarani, kwa sababu watu huwa amelipa ubaya. Kwa nini? Kwa ubaya. Tena si ubaya, ingekuwa ubaya kwa ubaya mfano wake ubaya, maanake ukinipa kilo mimi nitakupa kilo 10. Mimi sikopeshwi bwana. Tena mimi nakwambia wazi wazi, nakwambia sasa, usije ukapotea maboya, utaingia cha kike. Unasema hizo ndio lugha zao. Tena nitakutukana. Kuna mwanamke mmoja nilimsikia anasema nitakutukana hata maji ya Maka ya Zamzam yasikusafishe. La haula wala. Yaani huyo ni hodari wa kutukana mpaka maji ya matukufu, maji ya Zamzam hayawezi kukusafisha. Usipotee ukaingia kwenye 18 zangu. Ndio lugha hizo zinatumika.
Kisha kuwa hodari wa kufanya hivyo vitu, ndio unaonekana wewe ndio hodari mkubwa katika society. Hapana, idfa billati hiya ahsan. Na hasa ikiwa wewe unaweka darsa pahali, unasomesha watu, unasikilizwa, watu wanataka kusoma kutoka kwako, sio kusoma kile kitabu tu unachoona, mpaka zile tabia zako na namna unavyoishi, watu waathirike. Sasa wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza, mdomo wako na ulimi wako mrefu, watu wasome nini kutoka kwako? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi, angalia result za kulipa baya wema, uovu uliofanyiwa ukalipa wema, angalia result zake. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye akakufanyia ubaya wewe, ukamlipa wema, atageuka tahamaka, adui yako anakuja kuwa kama rafiki yako mpenzi. Yani amechange kwa uzuri uliompa wewe, ulioukabili na ubaya wake, anabadilika adui, anabadilika